E bana, tuko katika ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na tuko na msanii Maarifa akiwa amekuja kumwakilisha Madee ambaye yuko nje ya nchi, na sababu hapa ni amekuja kumwakilisha kwa sababu Madee aliitwa, amepokea wito kutokana na wimbo wake mpya ambao amewachia, so hivyo akawa ameitwa BASATA kwa ajili ya kuweza kujadiliana, kuzungumza kuhusiana na wimbo huo. Maarifa, inakuwaje?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Ehe, tuambie yaliyojiri.
Oh, sio mabaya, yani siwezi kusema ni mambo mabaya, isipokuwa kiukweli nikiri kuwa kilikuwa ni kikao kirefu. Mimi nimefika hapa tangu saa 4 tumeanza hii tunavyozungumza sasa tunaelekea saa 7. Kwa maana yake kilikuwa ni kikao kirefu sana ambacho lengo hasa ni kutengeneza, kwa sababu hata barua ilivyoainisha ni kwamba ina mbali na kwamba tunaitwa kwa ajili ya kujadiliana kuhusiana na wimbo, lakini pia inaelezea wazi kuwa wote sisi lengo letu ni kukuza sanaa ya Tanzania. Kwa kikao kilijikita eneo hilo kwenye kujenga na kukuza sanaa ya Tanzania. Walitupa nafasi ya kusikiliza upande wetu nini ambacho tunaweza kuwaambia, na kwa kuanza tulikiri kuwa kwa namna yoyote ambayo inaweza ikawa imetafsirika kuwa wimbo umeleta ukakasi au hali yoyote ya sintofahamu, tuombe radhi katika eneo hilo, kwa sababu pamoja katika picha nyingine mtu anaweza akaona kawaida, lakini kiuhalisia sisi tukiri kuwa kosa limetendeka. Kwa sababu gani? Unapoifanya kazi ya sanaa mbali na kujifikiria wewe muandaaji, lazima tukiri kuwa tunatakiwa tufikirie makundi mengine ambayo yanapokea kazi kama walaji. Nazungumzia labda umri wa watoto, vijana, watu wazima na hata wazee. Kwa hiyo wakati wimbo unaandaliwa inaonekana tulijifikiria zaidi sisi, lakini baada ya kufikisha wimbo kwa walaji kumekuwa na hizo perception tofauti, na ndio eneo ambalo tulikuwa tunajadili zaidi kuona sasa tunawezaje kuondoka katika hilo eneo ambalo limeleta sintofahamu.
Ambalo neno gani ama eneo gani hasa ndo limeleta mkanganyiko?
Neno ambalo limeleta mkanganyiko, na niseme hii wazi, sio tu kwa sababu labda ya BASATA wenyewe, lakini hata ukiangalia comments katika maeneo tofauti tofauti ni watu wamekuwa wakiongea kuwa hiki kitu hakiko sawa, hiki kitu hakiko sawa. Lile neno nakojoa, yani pazuri haina shida, lakini neno nakojoa ndo neno ambalo limeleta shida kwamba huyu anakojoa pazuri. Perception ambayo inakuja haraka haraka ni picha mbaya kwa kiasi fulani ambayo inaleta hali fulani ya ukakasi kama tunakusudia wimbo wafikie makundi yote ambayo yako katika jamii. Kwa hiyo hilo ndo eneo ambalo tumejadili sana, na baada ya mjadala mrefu na hata baada ya kupokea maoni tofauti tofauti, sisi tulitengeneza version nyingine ambayo sasa inakuwa inaondoa lile neno nakojoa pazuri na inakuwa inasikika vinginevyo. Kwa hiyo baada ya hapo pia wamepata nafasi ya kusikiliza huo wimbo kwa maana ya watu wa Baraza la Sanaa. Baada ya kusikiliza kwa timu tuliyokuwa nayo leo isingetosha kwenye kuamua kila kitu, lakini kwa namna tulivyojadiliana ninaamini tutakuwa na suluhisho lililo bora zaidi ambalo mimi siwezi kulitoa hapa hadharani kwa sababu ni lazima, kama ambavyo wito tulipokea kimaandishi, kwa maana taratibu zilizo rasmi, lazima pia zile taratibu nyingine zitolewe katika namna ya maandishi.
Nyinyi ukusema nakojoa pazuri, kwa tafsiri yenu nyinyi na ambao mmejitetea nayo BASATA ilikuwa ni ipi?
Oh, sisi tafsiri yetu kwanza ni lazima ieleweke. Unajua, kwenye mwongozo wa ufanyaji kazi ambao umetolewa na BASATA, moja ya vitu vinavyopaswa kuepukwa ni pamoja na kuleta labda maneno yatakayokuwa na ukatili, unyanyasaji, ubaguzi, ukandamizaji au lugha zitakazotafsirika kuwa ni matusi. Lakini sasa ukija kwenye tafsiri ya neno tusi, mara nyingi wanasema tusi ni kauli ambayo inatafsirika kuwa ni mbaya. Lakini kauli ama neno ambalo inaweza kutafsirika kuwa ni baya, kuwa nzuri au mbaya inategemea na wapi umesimama. Sisi wakati tunatengeneza wimbo hatukuwa tumeliona neno nakojoa pazuri kama tusi, lakini baada ya mapokeo ndo tukagundua kwamba kuna makundi ambayo tulikuwa hatujayafikiria ambayo ni lazima hayo makundi yatatafsiri kuwa neno nakojoa pazuri kama tusi. Kwa hiyo
Ndio inatamani hapo hapo nijue nyinyi mlikuwa mmefikiria vipi? Yaani kojoa yenu pazuri ilikuwa inamaanisha kwamba ni mtu ambaye anajisaidia haja ndogo sehemu nzuri, sehemu safi, sehemu ama ilikuwa na maana gani?
Sisi lengo letu lilikuwa hilo. Kwa maana ya Madee yuko na mpenzi wake, mpenzi ambaye wanapendana, na yule mpenzi anahakikisha Madee anatoa haja ndogo sehemu ambayo ni nzuri. Lakini pengine namna ambayo sasa imewasilishwa Unajua kufanya kazi ya sanaa hasa katika utunzi, wakati mwingine sanaa inaleta ladha pale inapoweza kumfikirisha mtu baada ya kusikia kile ambacho msanii amekifanya, kwa sababu sisi hatusomi taarifa za habari, sisi tunafanya sanaa. Kwa hiyo kwenye kufanya sanaa utataka kuonesha ufundi wako wa kuandika kwa kuficha baadhi ya maneno na ambayo ndo sometimes yanazalisha hiki hiki na kile. Kwa hiyo sisi picha tuliyokuwa nayo ni hiyo, lakini baada ya kutoa wimbo mapokeo yakatuonesha picha nyingine ambayo sisi awali tulikuwa hatuko nayo.
Hiyo version mpya ambayo mmeitoa, hilo neno bado lipo ama limetolewa na limewekwa neno gani?
Oh, neno limetolewa, lakini kusema neno gani limewekwa maana yake itakuwa tunaondoa ile exclusive ya wimbo wenyewe utakapokuwa sasa umetoka. Kwa hiyo ninakuomba sana tufanye subira pale baada ya tamko rasmi la kimaandishi kutoka Baraza la Sanaa kutoka na likatufikia sisi, na kwa sababu hata huo wimbo ambao tunasema hiyo clean version haina maana ya kwamba ndio itatoka. Wanaweza wakasikiliza pia wakagundua kuna dosari nyingine ambazo zinatakiwa kufanyiwa marekebisho. Kwa hiyo tutakuwa tayari kusubiria mpaka wao ambako watatuambia, kisha tutajua nini ambacho kinafuata.
Sawa, ni wimbo ambao wenye mada ile ile, mikito ile ile na kila kitu, ni ule ule, ila umetolewa baadhi ya maneno ambayo yana ukakasi au?
Yani sisi kwa mabadiliko tuliyoyafanya kulingana na tunachokisikia na mapokeo tuliyoyaona, tumeondoa neno nakojoa pazuri. Hilo ndo neno ambalo limeondoka. Kwa hiyo kuna maneno mbadala yamesimama hapo badala ya neno nakojoa pazuri.
Madee kutokufika ni sababu yuko nje ya nchi tu ama kuna mambo mengine, na kwamba hata kama ni hivyo ina maana hatachelewa sana kurudi kiasi kwamba asingeweza kuhudhuria hichi kikao hata kwa
Kwa hizi siku mbili tatu hapa Madee asingeweza kuhudhuria, na ni kwa sababu tunajua Madee anafanya kazi ndani ya Manzese Music, na kwa sababu Manzese Music sio mtu mmoja, kwa lazima ilikuwa atumwe mtu kwa niaba ya yule ambaye anakosekana kwa siku husika. Kama ambavyo leo nimekwambia awali, tumefika kwenye kikao, lakini sio wote wanaohusika kwenye kikao walikuwepo, lakini wale waliokuwepo walitosha kufanya kikao kisha kurudisha ripoti kwa wale ambao leo hawakuwepo. Kwa hiyo ni hivyo hivyo kwa upande wetu, Madee ametuma mwakilishi, nimekuja kwa niaba yake, nimefanya kile ambacho nilitakiwa kukifanya. The rest tunasubiri kutoka kwenye meza ya maamuzi.
Kikao kimeongozwa na nani?
Kikao kimeongozwa na wakurugenzi na maafisa wa Baraza la Sanaa ambao wamemwakilisha katibu mtendaji Dr. Kedmon Mapana ambaye leo yeye alikuwa na udhuru, kwa hiyo na wajumbe wengine ambao pia wamekosekana. Kwa hiyo ninaamini baada ya leo wakishakutana tena watafikia kile ambacho tulianza leo kukianzisha kwenye kikao cha awali.
Madee yuko nchi gani?
Madee yuko Uingereza.
Anaishi gani Uingereza?
Ni shughuli zake binafsi, lakini pia yapo masuala ya sanaa. Naamini akirudi kuna videos kadhaa atakuwa ameshoot, lakini pia ziko shughuli binafsi ambazo ameenda kuzifanya.